Weka kwenye kabati alafu nanyunyizia maji, kwa sababu huyo hapa sheria yake huwa lazima ninyunyizie maji alafu niifunike na kuja kuifunua siku ya mechi. Kwa sasa siku ya mechi ndo nalifunua.
Vitu hivyo.
Kwa hiyo nikishafunua siku ya mechi ndo nitaangalia kwamba kwa sababu nikishafunua alafu nalinusa. Alafu naangalia kwamba kuna goli ngapi.
Hao ndio nanili walielekeza hivyo.
Kwa sababu lazima nifuate masharti ya babu yangu.
Walikuelekeza.
Lazima nielewe bwana, unapofanya fanya hivi, na kwanza hata kabla sijalifunika lazima nipige simu kwanza.
Lakini
Babu we, na mechi Jumatano inakuwaje? Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa
huo utaalamu wa kusaidia kimataifa kabisa huo.
au kimataifa sio kwamba unisaidie, unanisaidia kwa sababu sijafungwa bado. Ila lakini
Haujafungwa bado, mzee hajakufunga.
sasa kule ni ugenini sio nyumbani. Ila lakini kwamba naanza na nani? Na Medeama. Mimi nasema hivi kwamba kuanzia sasa hivi Medeama mechi imeisha. Yaani waambieni na wana Simba wengine kwamba wao Medeama wameimaliza. Sasa wao je, wamemaliza au bado wanaendelea?
Tumemaliza.
Eh?
Tumemaliza.
Mechi ya Wydad
Mechi na Wydad.
Imeshakwisha.
ngapi sasa huko?
Pale kuanzia 2 kwenda juu. Hiyo mechi kwa jamani saa ngapi mechi yenyewe? Saa 10. Basi. Ya mimi niliposikia mechi saa 10.
Sasa
Mimi binafsi niliposikia mechi ya Wydad saa 10. Hapa ni dua langu mimi ni kuomba jua tuli wake kila siku. Basi.
Umeona kocha walimleta lakini au unazungumza tu?
Kocha gani?
Kocha walimshusha size Wydad.
Pale hata mchukue Guardiola. Sisi Waarabu tusumbui, hata wachukue makocha wote duniani, Benchika anatosha.
Araja alikupiga tatu hapa, unasemaje Mwarabu akusumbui?
Nimekuambiaje? Saa ngapi ilikuwepo?
Eh?
Saa ngapi?
Raja alikupiga tatu hapa usiku.
Saa 1 hiyo usiku ile.
Usiku.
Hii saa 10 kaka.
hebu naomba nimsaidie kitu kimoja.
Saa 10 jua linawaka. Mwarabu hapa tobai na jua.
Ujue mpira wa sasa hivi hauna saa 10 wala saa 1, ila isipokuwa kwamba umejipangaje. Kwa je, sasa akisema kwamba saa 10 namchezesha saa 10, alafu akipigwa saa 10 atakuja kueleza nini? Atasema kwamba wale wamefanyaje? Ujue mpira unaenda kisasa. Hauendi kwa kusema kwamba mechi saa 10. Ushaelewa? Mpira unachezwa muda wowote, isipokuwa kwamba umejipangaje na ule muda. Je, sasa kama wewe mwenyewe hujazoea kucheza saa 10,
Kwa hiyo mtu akianza kuchagua muda una maana huyo hoi.
ina maana kwamba huyo ni hoi.
Kaka.
Wao wanasema gari limewaka. Mimi nasema hivi gari halijawaka. Lile gari lilikuwa liko mlimani likawekewa kigingi. Kwa hiyo walivyoliachia likatelemka, wakajua katali hili gari limewaka, lakini bado.
Tutajua wapi sasa kwamba bado?
Sasa ukitaka kujua njoo Jumanne.
Kaka. Mzee Mashuka, nakwambia hakuna mechi ya Simba na Mwarabu imechezwa saa 10 akatoka salama.
Naam, naam.
Hakuna.
Sasa hivi una imani na timu yako?
Sasa hivi mimi mechi yangu ninayo.
Lakini mwanzoni hapo ulikuwa ukiwaka ukisema bwana watu waondoke. Sasa hivi amekuja benchi.
Mwanzoni nilikuwa nawaka kwa sababu viongozi wa Simba ni kama wazazi wetu. Walimtafuta fundi wa nyumba kujenga nyumba. Ile nyumba inapojengwa hata sisi sote tunaiona kwamba nyumba hii inajengwa, mbona kama inapinda pinda huko juu kwa tukuelewe. Jamani wazee, huyu mjenzi mnampa nyumba hii, mbona nyumba anaikosea? Kaambia huyo mwache kwanza, mbele itanyoka. Itanyoka. Hii kitanyoka wakati hii tunaona kabisa hii nyumba hii imepinda pinda tayari, itanyoka vipi? Ananyosha kwa pasi kwa nini?
Kwa hiyo benchi kama wanyoshea.
Benchi kani kitendo mimi kitendo cha kuletea benchi la ufundi ambalo limenyoka, benchi la dunia, maana benchi la dunia sio la CAF au sio la Afrika. Lile benchi la dunia. Baada ya kusema bwana Benchika na watu wake wako Tanzania wamechukua Simba. Mimi pale nikasani sasa ugomvi na viongozi wa Simba umekwisha.
Kwa hiyo Mangungu abakie.
Mangungu abaki, Tuageni abaki na bosi wetu abaki.
Na wachezaji.
Na wachezaji sasa sio wachezaji tena.
Na shida mimi siko na shida na wachezaji. Mimi nilikuwa na shida na benchi la ufundi. Kwa sababu nikiangalia wachezaji, yani hata dakika 90 uwezo kukimbia hawana. Hata dakika 40 zile wakikimbia.
Kwa jana walikuwa wanakimbia tu.
Unaona ya? Sio kuanzia jana, kuanzia mechi na wale nani wale hata Botswana wale mechi na Wydad, unaona kabisa kwa wachezaji hawa wana mwelekeo sasa hivi. Hata kama ukapa mechi ukapa dakika 200 wanaoweza kukimbia. Lakini kipindi kile walikuwa wanaweza kukimbia dakika 10 dakika 30 tu.
Kwa hiyo sasa hivi haina haja hata ya usajili mpya.
Usajili? Usajili kuna mtoto nje kumwangalia hapa leo. Yaani uje wote huu mechi ya Yanga. Sije kuangalia Yanga.
Nani huyo?
Nimekuja kuangalia mchezaji mmoja anaitwa Chasambi.
Namba 7.
Yule bwana unajua ukipata wazawa mawinga wazawa wanafanya kazi mbili. Wanakwenda mbele na kurudi nyuma. Yaani kama winga wa namba 3 anamsaidia namba 3. Ukimpata Kibu namba 2 anamsaidia namba 2.
Mzee mbona umetikisa kichwa, umemkubali yule winga?
Sio kwamba nimemkubali. Unajua nawasikia sana.
Umeona vitu vile?
Namsikia sana. Ujue mtu akitikisa kichwa sio kusema kwamba kakubali, ila kuna kitu namuonea huruma. Ujue kwamba kitu kimoja, hawa bado hawajajipata. Mimi nawaambia tena, namwambia hapa, yani huu mwaka wafanye wameumaliza. Yani waanze kujipanga kuanzia mwakani mpaka miaka 5.
Lakini umemwona yule mtoto ambaye amesema kuja kumuona?
Sasa kafanyaje?
Eh?
Kafanyaje?
Hawezi
Sasa ujue kwa sasa, ujue mtoto unaposema kwamba mtoto kafanya hapa hakuna jambo, ujue angekuwa amefunga goli au katoa assist ndio ungesema kwamba umeona mtoto alichokifanya. Sasa je, unaweza kumfananisha yule mtoto na Skudu?
Skudu mchezaji anacheza singeli.
Wewe hujaona goli ile.
Eh?
Wewe hujaona goli ile.
Ah, si ndio hivyo tena mkutana na Mtibwa Sugar. Wewe hata kama ukinichukua mimi nafunga goli kama lile. Sina Mtibwa Sugar. Huyo Skudu acheze na nini na nani au nani hao?
Unamaanisha Mtibwa? Ngoja ngoja kidogo.
Medeama. Nani? Mtibwa.
Unabahatisha Mtibwa ni timu nyepesi.
Nyepesi mno. Hata wewe mpaka sasa inabuuza mkia.
Lakini ukiangalia Mtibwa, ngoja.
Imeshinda mechi moja, ina pointi sijui 3 mpaka sasa hivi.
Ukiangalia Mtibwa amekula 4, wewe ulikula 5G.
Si Robertinho yule. Yule Robertinho.
Sio Simba.
Yule Robertinho sio Simba.
Haikuwa Simba.
Ile ilikuwa Simba, yule ilikuwa Robertinho.
Kwa hiyo tunasema Robertinho alifungwa na Yanga.
Robertinho alifungwa na Yanga na amekimbia sasa hivi, ameshakimbia.
Simba bado hamjacheza na Yanga.
Hatucheze na Yanga.
Ujue nikwambie mwambie.
Hiyo sio Benchika, yule Robertinho.
Novemba 5 ilikuwa ni mechi ya?
Robertinho na Yanga.
Lakini ni kama vile mliangalia mchezo wa jana mkasema leo mpande zaidi au
Ila sisi ndo kawaida yetu, kwa sababu sisi toka ligi imeanza, yani kushinda goli ngapi tunakuwa tumemhurumia mtu. Kwa hiyo na maana sisi kuona tumeanza na 4, tunaanza kushinda goli nyingi nyingi, tunaanza kumtafuta mtu wa tarehe 8 mwezi wa 4.
tarehe 8?
Mwezi wa 4 ndo tunamtafuta.
Yaani nyie mmeshaanza kufikiria mechi ya mwakani ile tena?
Yaani kwa sababu ndo huwa tunaanzia na hapa. Alafu kwamba kitu kimoja mimi niliwaambia toka mwanzo kwamba sasa hivi kwamba mtoto lake andazi chapati haiwezi.
Mtoto
Lake andazi chapati haiwezi.
una maana gani?
Yaani na maana kwamba Mtibwa hawezi kushindana na Yanga. Yaani kwamba Yanga ni kama chapati. Yaani yeye aendelee kutafuta na wengine huku, lakini sio kwa Yanga Afrika.
Huu ujumbe mnautuma kwa nani hasa?
Kwa yoyote ambayo yuko mbele yetu. Kwa sababu sisi hatumwangalii mtu, yani tunayekutana naye. Nilishawaambia toka mwanzo kwamba mechi ya mwisho kutufunga ni EF. Kwa hiyo sisi tuna majeraha ya EF mpaka sasa hivi. Na Katwila kilichomponza ni kuhama EF kabla hatujamaliza naye EF.
Kilichomponza?
Ni kuhama EF wakati bado hatujamaliza naye akiwa EF.
Lakini sasa mechi inayofuatia mbele yenu ni siku ya Jumatano, wale pale Medeama kutoka Ghana, klabu bingwa, ambao ndio mechi watu wengi wanawatolea macho, wanasema mnaonea tu watu wadogo wadogo kwenye ligi, kula kubwa wenzenu hamtoboi bwana.
Mimi nakuambia hivi, kama hutairusha, kama utaihifadhi, uihifadhi. Ila mimi nasema hivi, mechi ya Medeama imeisha.
Mechi ya Medeama
Tumeshamaliza, imeisha. Yaani ushindi upo.
ushindi ngapi sasa?
Ushindi lazima.
Maana wewe ni mzee wa kuchungulia, ukishachungulia kula watu bana ngapi?
Yani mpaka sasa hivi mimi naziona mbili, ila sijajua mpaka Jumatano zitakuwa ngapi.
Kwa hiyo inaweza kawa zinapanda au zikapungua.
Zinaweza zikabaki hapo hapo, kwenye kupungua haipo. Zinaweza zikabaki hapo hapo au zikaongezeka. Ila hata Jumaa ngapi, Jumatano asubuhi ndo nitajua kwamba zinapigwa ngapi sasa hivi.
Jumatano asubuhi.
Jumatano asubuhi tutakapokutana Benjamin Mkapa.
Unaiona dalili ya Yanga kwenda robo finali?
Yaani sio robo finali mpaka finali.
Mzee wa mashuka.
Akia mamangu mwanamke Elizabeth wa Marekani, Mungu na ngwanya shetani na wauni. Mimi nakwambia, yani Yanga ya sasa hivi moto, yani moto hauzimwi na mtu yoyote.
Kipindi msimu unaanza nilikuuliza kuhusu mfungaji bora, ukasema ngoja tusubiri mechi kadhaa, baadaye ukaniambia kati ya Maxi, Aziz Ki au Pacome. Leo Azizi amefikisha goli lake la 9 kwenye NBC Premier League.
La 9.
Msimamo wako bado ni ule ule?
Na ndio maana niliwaambia mwanzo nikasema hivi kwamba unapomwongelea mtu mwingine kwamba wamefungana goli 7, nikasema subiri mechi ifike wapi? Ifike 12 kama wengine. Sasa mechi ya 10 tu tayari mtu ana goli 9. Sasa itakapofika 12, sasa atakuwa na goli 24.
Kivumbi kipo.
Yaani kivumbi kipo na bado kinaendelea na kitaendelea kuwepo. Akijapoa. Yaani niliwaambia kwamba wachezaji hawa watatu wanang'ania na mpira. Ambao kwamba ni Pacome, ambao ni Maxi, alafu na Aziz Ki. Sasa Aziz Ki kawasha moto, ana goli 9 ndo top scorer.
Jumanne kuna kimbembe pale kwa jirani yako, vipi? Umeshachungulia chungulia labda mechi ile?
Yule pale siwezi nikamsemea vibaya au siwezi nikasema kwamba nimemchungulia, ila isipokuwa kwamba mimi namwambia hivi apambane na hali yake, kwa sababu wale watu wamefika toka saa 11 alfajiri.
Apambane na hali yake, na maana wewe hujawahi kuangalia hata kusema bana hii mechi anaweza katoboa dhidi ya Wydad.
Sasa nikisema kwamba yani labda kwa sababu siku bado zipo, kwa sababu nitakuwepo uwanjani, naweza nikaa na la kuongea siku hiyo.
Ila leo
Leo siwezi nikaliongelea swala, ila labda siku hiyo naweza nikaa na la kuongea.
bana mmeshusha mido ya boli kutoka Zenji pale Zanzibar, mnazidi kuongeza Zanzibar kwenye kikosi chenu. Vipi unaizungumziaje Shekhani?
Sisi tunasajili wachezaji lakini wao wanasajili miso misondo. Sisi tunasajili wachezaji lakini wao wanasajili miso misondo.
Una maana gani?
Kwa hiyo tuna maana kwamba 300,000 walioikosa, sisi tulikuwa na milioni 3.
Yaani 300,000?
Walikosa 300,000 la kumfuata mchezaji, lakini sisi tukaa na milioni 3 ya kwenda kumfuata mchezaji.
Mbona wenyewe wanasema hawajawahi kugombania mchezaji na nyinyi wameshatoka kwenye hizo level, yani wako level zingine kabisa.
Lazima waseme hivyo kwa sababu washakosa utamu. Ujue yule mtoto ni mtamu.
Yaani uchezaji wake ukimwangalia, yani pale kapita tu, lakini watu washajua anacheza vipi.
Ah bwana.
Mimi nakwambia.
Sio sherehe hivi afu baadaye kaanza atoke huyu.
Nakwambia hivi, kuna baadhi ya watu watakuja kuumia baadaye.
Wakina nani?
Yaani kuna watu watakuja kuumia baadaye.
Wao au
Yaani yule pale moto, yani moto alokuwa anauwasha Zanzibar, yani mara tatu yake unakuja kuwaka Yanga.
haya maneno isije baadaye akasema ah, aondoke bwana.
Nakwambia hivi, mzee wa shuka huwa sikosei. Mtoto anapokuja da Yanga Africa Sports Club, akishabarikiwa na wazee wa shuka kifunikwa shuka hivi, akishabarikiwa kila kitu kikienda sawa, akishafunuliwa, akiambiwa baba nenda ingia uwanjani, utamkataa baadaye.
Hii shuka ndo aga ina magoli eh?
Hii shuka ina magoli na ndo hii ndo inakuwaga na magoli mengi, ile lingine inakuwaga na magoli mengi.
Kwa hiyo Jumatano
Ili napokuja inakuwaga na goli 4 5. Kwa sababu ile la Simba lilimpiga goli 5. Mechi zote za goli 5 ili limeshinda. Ushaelewa? Japokuwa goli 5-1 lilishindaga lile lingine. Ila ile hii hapa ndo konki.
kwa unakuja na shuka gani sasa?
Jumatano ngoja kwanza kwa sababu hili hapa ni kitu leo hii linatoka naenda kuliweka kwenye kabati alafu nanyunyizia maji, kwa sababu huyu hapa sheria yake huwa lazima ninyunyizie maji alafu niifunike na kuja kuifunua siku ya mechi.